Pia kuwashukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kufika katika ofisi yetu kukubali wito wetu. Tuna mambo machache ambayo tunataka tuyazungumze na kuwajulisha Watanzania na Wakristo wote wa KKKT Dayosisi ya Konde, lakini Wakristo wa KKKT hapa nchini kuhusu maandalizi ya kuelekea tarehe 5 mwezi wa 6 2020, siku ya kuwekwa wakfu na kuingizwa kazini kwa askofu mteule wa KKKT Dayosisi ya Konde, Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba. Kwa nini tumeamua kuzungumza na waandishi wa habari alasiri hii? Tumeamua kuzungumza na waandishi wa habari alasiri hii kuwajulisha umma wa Tanzania na Wakristo wote kwamba ratiba ya kumsimika na kumwingiza kazini askofu wa Dayosisi ya Konde iko pale pale, haijabadilika. Kama ambavyo nimekwisha kusema awali katika vyombo vya habari vingine, zipo habari za kupotosha ambazo watu wameendelea kuzipotosha, na hata leo kupitia vyombo vya magazeti kuna magazeti ambayo yameandika kwamba uapisho ule haupo, lakini habari hizo si za kweli. Habari hizo ni za kupuuza na hazina nia njema na kanisa. Na sisi tuliwaambia Wakristo kwamba tuna proper channel ambazo zinatoa habari za kanisa. Kwa hiyo nimeona vema niwajulishe Wakristo kwamba habari hizo si za kweli na wazipuuze. Tunamwingiza kazini na kumweka wakfu askofu tarehe tajwa au tarehe ile ile tarehe 5 mwezi wa 6 2022. Na ibada ya kumwingiza kazini askofu itafanyika katika kanisa kuu Tukuyu. Ibada itaanza majira ya saa 2 asubuhi kwa maandamano yakianzia pale ofisi za diocese ambazo ziko katika jengo la CRDB. Maandamano yale yatapokelewa na mkuu wa kanisa katika kanisa usharika wa Kilutheri wa Tukuyu mjini. Lakini ibada hiyo itatanguliwa na ibada ya kuweka wakfu. Tunaposema kuweka wakfu ni ibada ya kuvibariki vyombo vya kiuaskofu: kiti, fimbo, mkufu na pete kwa ajili ya kuweza kutumika siku ya Jumapili. Na ibada hiyo ya Jumamosi itaanza saa 8. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha na kuwaalika wenye dini na wasio na dini kwamba waweze kuhudhuria ibada hiyo takatifu ambayo mkuu wa kanisa ataiongoza pamoja na maaskofu wengine wa KKKT na wageni wengine. Kuna mashirika ya kikanisa yatakuwepo na taasisi mbalimbali katika siku hiyo. Tukizungumza habari alama tatu za kiaskofu, tunazungumza habari ya pete, tunazungumza habari ya mkufu na tunazungumza habari ya fimbo. Hivi ni vitu ambavyo yeye ana, ijapokuwa kuna kiti. Sasa tulipoona kwamba wameendelea kuzuia hivyo, sisi tuliamua kutengeneza vifaa vingine vya kiuaskofu ambavyo ni kiti, pete, mkufu pamoja na fimbo. Sasa kwa nini tumesema tuna ibada ya kuweka wakfu vifaa vya kiaskofu Jumamosi? Tunaweka wakfu vifaa vya kiaskofu kwa sababu ni vipya, havikuwahi kubarikiwa. Lakini kabla ya kuweka wakfu vifaa hivi, tunaviondolea wakfu vile vifaa vingine ambavyo wanavimiliki wao walivyokaa navyo. Kwa hiyo tutaviondoa kwamba havina wakfu. Kwa hiyo watakapotembea nao wanatembea na vitu ambavyo tuseme zimekuwa scraper, na sisi zitakaporudi tutaviweka kwenye sehemu ya makumbusho kwa ajili ya kujua kwamba vilivyowahi kufanya kazi. Lakini pia mbele yenu niko na katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde, Advocate Benjamin Mbembela. Yeye anaweza akaeleza vizuri masuala ya kisheria kwamba watu wanasema kwamba jambo hili limezuiliwa, hai ibada ya wakfu haitakuwepo. Yeye anaweza akaelezea vizuri kwa sababu pia ni sehemu yake kama wakili wa kanisa. Karibu sana.
Kwa ni kweli kulikuwa kuna taarifa ambazo si sahihi, hasa kuhusiana na siku ya kuweka wakfu, na imeripotiwa kwamba imezuiliwa, lakini si kweli, kwa maana kwamba kesi ilisikilizwa siku ya jana na ilisikilizwa katika hatua mbili. Kulikuwa kuna hatua ya pingamizi ambayo tuliwawekea kwamba maombi yao yalikuwa hajafuata au hajakidhi taratibu za kisheria, lakini pili tukasikiliza na yale maombi yao madogo ambayo hayo wanaomba mahakama kwamba wasikabidhi vifaa vya askofu. Kwa hiyo katika haya maombi yote ambayo yalisikilizwa siku ya jana ni kwamba hayajatolewa bado uamuzi. Uamuzi unatoka siku ya kesho Ijumaa saa 5, ndio kwa mujibu wa maelekezo ya jaji.
Kwa hiyo hakuna mpaka sasa, hakuna amri yoyote ya zuio dhidi ya wakfu mpaka itakapoelekezwa kwa namna nyingine. Nafikiri ni hilo. Lakini taratibu zote za maandalizi na kila kitu vinaendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Niseme tu kwamba taratibu za kwenda kuwekwa wakfu zitaendelea kama zilivyokuwa awali, na hilo tuliliangalia hata kabla ya kuandaa hili tukio linaloenda kutokea siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tulishaangalia mazingira yote na taratibu zote zilishafanyika. Kwa hiyo utaratibu uko pale pale wa kuendelea na siku ya wakfu kwa askofu.